Mnaelewa Kiingereza?
No.
Mnaelewa nini?
Sisi mahali tunatoka lugha ni Kikuyu.
Kichwa yako ni mzuri. Ukifanya hivi hakuna maji.
Wewe usijaribu kutoa matamshi kama hiyo.
Huku na ujinga.
Jemo, kwani jana ulipotelea wapi? Si ilikuwa twende bash?
Huku na ujinga.
Sio ujinga, ni vile nilitolewa form jana nikalemewa na hangover.
Ti umekunywa pombe.
Wachia hapo bana. Sasa unataka kutangazia kila mtu ajue nililewa. Anyway, nimepitia base sijakupata. Kwani ulilala nje ama?
Leo nimelala hapa.
Sasa mbona ulilala church bila kutuambia? Si unajua kesha inafaa kila mtu.
Nilichezea watu game jana.
Hiyo ni sawa, cause ni kama unapenda kujifanyia huduma peke yako. Sasa kesho utatokea twende sherehe ama unaona aje?
Tusiende.
Nilijua tu utakataa cause unajiona sukari sana.
In the name of Jesus I rebuke that.
Lakini Jemo, ulilala kwa kiti ama ulilala kwa floor? Cause sijawahi ona kitanda hapo kanisani.
Nimelalia kamkodoro hapo.
Enyewe wewe ni don't care kweli. Yaani unajiweka tu kwa problem ati ndio usurprise members ulilala kanisani peke yako.
Hata shingo inauma.
Shingo inakuuma aje? Kwani ulianguka ama ni majeraha ya mosquito? Cause hapo hakuna mosquito net.
Sikii sababu ya hiyo kapiru ni kadogo.
Ndio usikie.
Ewe.
Ni kiherehere gani ilikupeleka huko na venye tulikuwa tumemaliza tu service mapema?
Sijui kama unajua kule mimi nakaa.
That is none of my business cause next week pia mimi na plan kujiunga na wewe ndio tulale tukikesha pamoja.
Utoke huku uje kulala hapa.
Tena vizuri sana cause mahali imefika itabidi tuwe serious na neno ndio at least tueneze good news.
Nyinyi hamna serious na yenyu.
Usianze kututoa leo mapema hivi. Vile tumejitolea hata inajulikana tuko serious. Hebu kwanza sema Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. What is that? Nonsense.
Hakuna. Wewe uko na tabia mbaya sana. Hata juzi nilikuona ukiharass mtu anakushinda kwa miaka na hata hauna aibu.
Usinionyeshe uzee.
Nitakosaje kukuonyesha na pia wewe uko kwa hiyo bracket ya wazee?
Ah, hiyo niliwachana nayo.
70 years ni uzee bana.
Kumbuka ile kazi nilifanya nikiwa kijana.
Usijione special sana. Kila mtu ako na memories zake, whether alifanya vizuri ama alikosea.
Do you have that?
Naweza kuwaje na memories na bado mimi ni kijana?
Chai.
Labda ungoje nizeeke. Mbona unashangaa ama ni mimi sijaelewa vizuri ni nini umeulizia?
Mnaelewa Kiingereza?
Hapana Jemo, sisi labda tu zungumze Kiswahili ama lugha ya mama.
Mnaelewa nini?
Sisi mahali tunatoka lugha ni Kikuyu, hata Kiswahili ni balaa.
Kikuyu.
Kama kawaida. In fact, hiyo tunaporomosha bila kigugumizi my friend.
Wakora. Mnapora, mnakuja kwa kanisa kudanganyana.
Hiyo haiwezi.
Okay.
Cause hiyo tabia unasema ni ya mapastors, sio washirika kama sisi. Na Maina, nilikuadvise uzingatie communication skills. Siku moja utakosea mkubwa heshima, utaona moto.
Mtakuwa wakubwa hapa, lakini mbinguni nyinyi si wakubwa.
Ni nani huyo alikuhakikishia ati ni lazima wewe utaenda mbinguni ndio usiogope wakubwa na vitisho yao?
Mbinguni hamtatisha mtu. Mnaweza mkapora hapa, lakini mbinguni hamtapora.
But si unakumbuka my spiritual leader alikuwa ameforesee miracle zangu mapema ati nitakuwa tajiri kukushinda?
Wacha waongo anakuambia, I prophesy to you, you are going to have 100 million this year.
Najua hiyo lazima itakuuma cause haupendi wengine wakiinuka hata kama uamini kesho yao itakuwa ya mafanikio.
Then mtuletee takataka ati mnakufa. Si mkufe.
God forbid.
Kufa utakutana na kile huwezi kujua.
Wewe usijaribu kutoa matamshi kama hiyo. Hauelewi lile pengo nitawacha litabaki limeleta hasara kwa familia.
Kwani wewe ndio wa kwanza?
This man.
Jemo, kuwa mtu wa kujali wenzako, sio vizuri wengine wateseke ukiwa hapo kando.
Mi mama yangu hakuja kuniangalia jela. Sitakuangalia.
I don't know why you have that. I never understood.
Hiyo roho yako ndio nilikuambia haiwezi kukupatia ufalme wa mbinguni.
Allah.
Sisi wengine tukifufuka, wewe utakuwa unaungua.
Hata kama tutarudi duniani, mimi sitaoa.
Oh my God.
Na sitazaa. Na sitajenga nyumba.
That is why nasema sioni ukirudi. Cause ukifanya hivyo, ukirudi utakuwa unapumzika wapi after shughuli?
Nitakuwa nikitembea kama Paulo.
Hey!
Sasa ningekuwa niko Uganda. Naenda.
Pia ni sawa, lakini sasa familia yako itasurvive aje hapa duniani, especially watoto ambao utakuwa umewacha nyuma?
Ushikwe na pressure kwa mtu ambaye ako na mke na watoto wake.
Si ndio Maina? Kwani wewe huwezi jali watoto wako kabisa?
Siwezi.
Hiyo sasa itakuwa big blunder. Mimi lazima nihakikishe nimewachia watoto wangu namna ya kusurvive after nishaondoka.
Ti mtoto wako. Mtoto wako huyu si mtoto, ni mzazi mwenzako.
Wewe sasa mi naona huna uwezo wa kupeana advice. Wewe ni mzee bure kabisa.
Kichwa wako ni mzuri.
What? What did you say?
Kichwa wako ni mzuri.
Tena vizuri sana. Kuna daktari umesikia akisema iko na shida ama ushawahi niona nikibehave kama mwenda?
Ukifanya hivi hakuna maji.
Hakuna bana, ina function best. That is why najali watoto wangu watasurvive aje after my death.
Mimi huwezi kuniletea pressure.
Hiyo ni uongo.
Mimi hiyo niliwachana nayo.
Sasa unaongeaje hivyo na ni wewe ndio sisi tunategemea utufikishe nchi ya paradiso tumuone mfalme.
Mbinguni hakuna mtu mimi nitapeleka.
Alafu sasa hii kazi yote unafanya ni ya nini? Si heri hata ukuwe tu mlevi tujue wewe huna umuhimu mapema.
Kichwa wako ni mzuri.
Wewe nisikize kwanza Maina. Sasa kama utaiwacha kazi yako, wewe unafikiria sisi tutafika aje huko?
Mbinguni ni ujipeleke.
Wewe ungesema tu hauna huo uwezo, tukae tukijua wewe ni mbumbumbu tusikutegemee.
Ai. Ai, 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 ai.
Saseni guys, welcome back. This is Dawoh KE. Mko vipi? Mi na hope mko fiti cause pia mimi wiki yangu imeisha fiti. Tomorrow is a brand new week kama kawaida nimerejea. Yesterday tulikuwa tumepromise tutakam na video mpya leo. So ndio hii tumeitengeneza kama kawaida. Hii ilikuwa request kutoka kwa one of our fans na amekuwa loyal sana. By the way, kufika sasa amerequest 7 videos of which tumemletea 5, zimebaki mbili, and I'm promising you we must fulfill that. So pia wewe unaweza fika pale comment section udrop your request na usiogope any video, tutafanya research pia tukutengeneze yako pia wewe ufeel fiti. So leo ni siku mpya, tumekam again. Thank you very much for coming back to our returning viewers. We appreciate your presence. Kila siku ukifika hapa tunapata notification, tunajua msee fulani amewatch ama vipi. So before tuendelee, I would like to urge you guys to make sure you subscribe, like, comment and share. And to our newcomers, welcome, feel free. The most important thing unafaa kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike, then kuturn on the notification bell ndio usimiss video zetu za kesho. So tomorrow nitarejea, I will be back with a new episode, ikiwa pia ni request. Leo tunaangazia request ya Judy, amesema tumtengenezee moja ya Pastor Ezekiel akitetea Uncle Sam part 2. Kama kawaida itakam, because tulikuwa tusha drop part 1, so part 2 is on the way, tutaileta hapo kesho. Hadi hapo sina mengi ya kusema. Tuta drop our next video tomorrow between 6 to 7 p.m. So kama hujafanya kama kawaida, do as usual, make sure una subscribe ndio usikose kupata our future videos. Up to there, I wish you a nice day. Let us meet together tomorrow kwa video mpya. So goodbye.